TUNAMSHUKURU Mungu mzima kabisa wa afya kama unavyotuona hapa kijiwe cha Mwembe Simba, eneo la Mwembe Yanga. Na labda kwa uzuri kabisa wadau wa Kishai TV wapate uzuri kabisa kwamba hichi kijiwe hichi hapa kwa nini kimekuwa kijiwe cha Mwembe Simba wakati eneo la Mwembe Yanga? Kwa sababu tulikiteka hichi kijiwe hichi. Na moja ya kukiteka hichi kijiwe hichi hapa ilikuwa kwenye mambo ya klabu bingwa baada ya Yanga kuishia kwenye makundi. Na tukawapa masharti mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba wapige nini Mesia hat trick, waingie robo finali mara tatu, wakomboe jina lao la Mwembe Yanga ile Mesia. Mpaka sasa wameshindwa, na ndio maana tunatamba na kijiwe chetu cha Mwembe Simba. Malengo ya Simba kuchukua klabu bingwa. Moja ya malengo ya Simba kuchukua klabu bingwa, na huo uwezekano huo upo, umeelewa? Kwa kikosi kile kile. Labda nikukumbushe tu kidogo kwamba umeelewa, unashindwa kuelewa kwamba Simba, kwa sababu nyie mnababaika na majina. Nyie mnababaika na majina. Klabu ya Simba, Msa, klabu ya Simba ina system ya usajili wake, umeelewa? Ina system ya usajili wake. Nikikupa mfano mdogo tu Mesia. Tumeingia robo finali, tumeingia kwenye makundi kwa mara ya kwanza, tumemfunga Nkana Red Devils. Kile kikosi watu walikichukua kama cha kawaida sana, umeelewa? Kina Chama alikuwa katika viwango ambavyo vya kawaida sana, Clatous Chama Mwamba Lusaka. Anavyoingia nazungumzia anavyoingia kwenye klabu ya Simba, hajachanganya bado pale, umeelewa? Lakini baada ya kuja tulivyoingia kwenye nani? Kwenye klabu bingwa pale, watu ndio wanaiona sisi Simba tunavunja rekodi sisi kwa, yani si wenyewe tofauti na timu nyingine, umeelewa? Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa kwamba klabu ya Simba kwa kikosi hichi hichi na dirisha dogo, kwa sababu huwezi kusema kama tuna kikosi kibaya. Ane Santeola namjua Ane Santeola. Hebu chukua nyuma mwiko wote pale wachanganye wana mchezaji kama Ane Santeola. Nimekupa Ane Santeola alafu wewe umeniambia Libasi Yago. Sijakuja huko. Sijakuja tena huko. Ibrahim Jabari jini mmoja pale, jini Subiane. Clatous Chama Mwamba Lusaka. Umeelewa mpaka? Tuzungumzia kwanza nampongeza sana Wallace Karia kutuletea football video supporting. Na tulikuwa tuna, yani klabu ya Simba ndio klabu ya kwanza kulilia sana football video supporting, umesikia? Kwa sababu kuna matokeo mengi zaidi ambayo yameigharimu Simba miaka 4 tumekosa ubingwa, umeelewa? Matokeo mengi zaidi. Ligi ya mwaka jana tu peke yake mechi na Azam penalty mbili. Umeelewa? Mechi ya kwanza tunafunga 2-2 bila, kuna kadi nyekundu mbili, yani nani huyu nani Mao Mkami. Huyu hapa nani huyu Mkami, umesikia? Itakuwa apate kadi nyekundu apungue pale. Tumekuja mechi na Yanga, goli la Suleiman Mwalimu ni goli ile pale, umeelewa? Kama ingekuwa video supporting tungepata goli letu, tulikuwa na pointi nyingi, tumeendelea. Kwa hiyo kwanza nampongeza Wallace Karia kwa kutuletea kitu kama hicho. Na ili uwe ligi bora lazima uwe na vitu kama hivyo, umeelewa? Hilo tunampongeza, hatumdai Wallace Karia. Na mimi nachukua fursa hii kutangaza kwamba Simba bingwa kwa mwaka huu.
Mimi kwa Doumbia bado nampa uhakika tu. Nampa uhakika ila tunampa muda tu. Siwezi nikaja nikababaika kwa ajili ya mwiko wanavyodai kusema huyu sio mchezaji, ila kwa mimi nina uhakika na yule mchezaji.
Tumeona Simba wamemsajili kwa kishindo kwenye ndege. Matumaini yako kwa
Bwana, mimi naweza kaanza na nyinyi kwanza, watu wa media. Nyinyi ndio mnaongoza kutupotezea wachezaji. Juzi dakika 45 sio Shaulile, sio Jabali. Sawa. So nani huyo Sika Ngwanda hajaweka chuma. Watu wapo kimya sana. Jana dakika 30 Doumbia hajaweka chuma, zinaanza kelele. Maana yake Simba yani kwamba ile goli kwa Doumbia peke yake ndio afunge ama vipi? Unaona? Hadi leo hii unaendelea kumuuliza Doumbia vipi? Kwa nini usiulizie kiwango cha Simba kinakuwaje? Kwa sababu Simba anaenda Kagame, kuna vitu vilikuwa tofauti kidogo na anavyoanza ligi. Unaona? Kwa maana hiyo sasa msitake kuwapa pressure wachezaji. Twendeni sawa na wachezaji. Kwa sababu hiyo maliza ligi ilikuwa na muunganiko. Hii kuna sura mpya zimeingia. Kwa hiyo lazima kuna watu wanatafuta maelewano, waelewane ili mambo yaende sawa. Sasa nyinyi msitake kutaka kuelewana hapo, mtu afunge goli tano, goli tano mtu atafungwa tu mbele huko. Kama marefari watakaa sawa, atafungwa mtu kwa sababu hata ukiangalia dabi ile kuna kosa kalifanya Duchu jana, lilifanyika siku ya dabi na limepita fair, tukaona kwamba ni la kawaida. Lakini Ulaya ile ni tuta za shairi. Naona kama hii VAR yao, hii VAR kuchemsha kama imewekwa kwa ajili ya Simba, waache mpango huo. Naona sababu kuna matukio mengi tunayaona. Akifanywa Yanga ni ya kawaida, akifanya timu nyingine ni matukio makubwa. Naona Azam ana mpango wa kugombania ubingwa.
Sababu yeye mwenyewe akishachagua upande wake kati ya Simba na Yanga anao. Kwa hiyo huyu hana haki ya kugombania ubingwa. Kuna wengine ukiwauliza wale
Umesikia malengo ya Azam?
Malengo yale hata Mtibwa aliyasema ana mpango wa kuchukua ubingwa. Kuna maneno alafu kuna vitu vingine ambavyo haviwezekani. Leo hii haiwezi kutokea si Kagera Sugar akakwambia nataka kuchukua ubingwa kwa ubingwa au ligi kuu, hapana. Unamwangalia mtu ana watu gani, ana malengo gani. Sasa Azam kile anachokisema Yanga yeye anaitikia. Huyu atakuwa na mpango wa kuchukua ubingwa. Yale ni maneno tu. Singida hawezi kuchukua ubingwa wakati anapangia watu wa kuwafunga, wengine asiwafunge. Huyu hawezi kuchukua ubingwa. Mpinzani mkubwa kwenye swala la ubingwa ni Simba peke yake. Kwa hiyo Simba lazima afanyiwe vituko vya ajabu ajabu sana. Yaani ile Dante jana ilikuwa dhahiri kabisa. Unaona? Tukio la Simba. Kwa tukio la Simba, maana mechi ya Azam na Polisi, Azam na Kagera Sugar haiwezi kumpa madhara Yanga. Hawezi kumpa madhara Yanga hata kama utaenda sahihi kabisa. Hiyo video support pale itakwenda kwa usahihi, ila shughuli huku. Ndio, hiyo ipo wazi kabisa.
Salama tu, kwema. Kwema kabisa. Na tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu. Kikosi kipo kizuri na sina wasiwasi nacho. Lile goli inawezekana kama litawekwa katika ubora, basi lile ni bora zaidi, ile pasi pamoja na mfungaji, kwa sababu yatakiwa lazima uwe na makini sana ndio uweze kushinda goli kama lile. Sijui kama atapatikana mtu kuweza kushinda goli kama lile. Pasi mua ile pasi ya kiufundi sana, na imetokea tangu huku nyuma ndio ilipoanza, kwa sababu ile pasi imeanzia nyuma mpaka unapoenda inajulikana kabisa kama goli linakwenda kufungwa.